Mumtambulishe mchezaji ambaye hamna uhakika naye wala hamjamsajili.
Eti kwa nini?
Klabu ya Simba ilishapita hiyo level ya kutambulisha mchezaji ambaye tuna uhakika naye.
Ndio kweli kweli.
Viongozi wa Simba mnatuumiza.
Sana sana.
Tutakuja kuwatengenezea mashaka kwamba mna njama mbaya na mwekezaji wetu Jayrutty. Kuna muda tutaanza kufikiria mbali sisi. Umeelewa vizuri? Kwa nini kila baada ya Jayrutty akizindua jezi Ngorongoro mara viongozi wagombane? Jana akatangaza jezi namba 6 inunuliwe, leo sijui 80 kaenda.
Ana wivu.
Yaani kwa nini yani? Sikiliza. Selemani Mwalimu alipaswa waandike taarifa kwa umma tumemwacha. Umeelewa vizuri? Umeona wachezaji wale wale. Yanga akimchukua hata mmoja, hamna mwana Simba ataumia. Kilichoumiza wana Simba, mnamtambulisha mchezaji Simba Day. Na tena mnamtambulisha kwa surprise kwenye big screen. Na anaongea na taarifa ambazo sisi tunazo kwamba Selemani Mwalimu kaenda na wapi?
Nimeumia. Nimeumia, nimeumia. Nimeumia sana.
Mazoezi pia picha imeonekana.
Kaenda Mazembe.
Ikaonekana leo hii anatambulisha Yanga.
Ah, nani Wydad, Wydad.
Mimi kilicho nyuma, mimi nilijua ni story tumetengenezwa mpaka kwenye page yake ya Selemani Mwalimu, kwenye ile picha yake kaeka.
Eh. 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 Kaweka.
Kabadilisha Yanga.
Eh.
Viongozi wa Simba ndio waanze kuswali leo.
Huyu katumwa, huyu katumwa. Toka, toka.
Yaani leo waanze kufanya nini? Ibada.
Eh.
Kesho tushinde. Mimi nakwambia ukweli.
Eh.
Umeona ulichongea point yako ya msingi kwamba mmemruhusu mchezaji aje aangalie mazoezi yetu,
Sio kuangalia,
Wametuuzia.
aangalie mbinu zetu na akacheza, alafu mmekubali aondoke tena aende wapi?
amecheza. Mwalimu amezungumza.
Yanga.
Hela ziko benki.
Anaenda kuambia tuliambiwa hivi.
Hivi hivi na vile na vile.
Eh.
Wao sasa viongozi ndio waombe dua. Kesho tufanye nini? Tushinde. Kesho tukifungwa sijui atajua na samari gani kutuambia si wana Simba.
Shule. Shule itakuwa mna.
Watajua watakuja na nini? Kwa sababu tukifungwa tu tutaamini Selemani Mwalimu kaenda kutoa kodi. Watu sana kupiga mawe uwanjani.
Shida iko wapi sasa?
Na mimi ngoja, ngoja.
Ah, ngoja nikuulize swali.
Ngoja.
Twende kwa hoja, twende
Kipindi hiki eti uje, nisikilize. Kipindi hiki eti uje. Jamani wana Simba tuacheni Selemani Mwalimu. Sikiliza. Selemani Mwalimu alipaswa waandike taarifa kwa umma tumemwacha. Umeelewa vizuri? Umeona wachezaji wale wachwa wale. Yanga akimchukua hata mmoja, hamna mwana Simba ataumia. Kilichoumiza wana Simba, mnamtambulisha mchezaji Simba Day. Na tena mnamtambulisha kwa surprise kwenye big screen. Na anaongea na taarifa ambazo sisi tunazo kwamba Selemani Mwalimu kaenda na wapi?
Nimeumia. Nimeumia, nimeumia. Nimeumia sana.
Mazoezi pia picha imeonekana.
Kaenda Mazembe.
Ikaonekana leo hii anatambulisha Yanga.
Ah, nani Wydad, Wydad.
Mimi kilicho nyuma, mimi nilijua ni story tumetengenezwa mpaka kwenye page yake ya Selemani Mwalimu, kwenye ile picha yake kaeka.
Eh. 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 Kaweka.
Kabadilisha Yanga.
Eh.
Nyinyi mtatuambia nini?
Ngoja nimsaidie kitu Mandala.
Haya, ngoja kidogo Kizinga. Haya viongozi mtatuambia nini sisi?
Eh, ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie Mandala.
Ngoja Kizinga kwanza.
Haya.
Nyinyi viongozi mtatuambia nini sisi mashabiki? Unajua sisi kweli my friends. Kuna muda tutabeba udhaifu wenu nyinyi.
Timueni tajiri, mtimueni tajiri.
Tutauficha sisi hapa.
Eh, ndio.
Hatuongee kitu kubwa tutukanwe. Kuna muda tutatukana na mashabiki wetu wa Simba, nyinyi machawa kwa kuficha nini madhaifu.
Eh.
Ugomvi uliotokea juzi mwenyekiti na mwenyekiti, sisi tulikaa kimya.
Eh, ndio.
Matusi kibao, ongeeni ongeeni. Lakini kuna kipindi na sisi wenyewe tukitoa influencer, sisi wenyewe mashabiki wa Simba na Simba inatuumiza na lazima tuambie ukweli.
Naumiza sana. Pole Mandala. Ah, naumiza sana.
Kuna kipindi influencer tunaweka pembeni.
Eh.
Tunabaki kama mashabiki wa Simba, timu ya moyoni mwetu, tunaumia, tunaambia ukweli.
Eh. Sana.
Viongozi wa Simba mnakosea mashabiki wa Simba.
Timueni.
Viongozi wa Simba mnakosea wanachama wa Simba.
Timueni mo. Timueni mo. Mo mtimueni.
Sisi sio kuchekwa. Hatumaanishi kwamba Selemani Mwalimu mchezaji bora, ila matukio mliyotengeneza.
Timueni mo.
Kwa nini mumtambulishe mchezaji ambaye hayupo?
Ndio. Ndio. Eh, kweli, kweli.
Yanga unajua apoje? Ngoja nikuonyeshe Yanga.
Yanga watu hatari.
Hayupo tena kati mazoezi alifanya naye.
Sasa kama alikuwa na mkataba, kwa nini Yanga amsajili?
Au ngoja kwanza Mandala au Simba, ngoja kwanza, ngoja, au Simba wamemuuza Selemani Mwalimu.
Sasa mkutoa.
Kizinga unaniharibia.
Eh. Ah ah.
Wewe nisikilize.
Au Simba wamemuuza.
Wewe nisikilize Kizinga. Haya ongea wewe Kizinga.
Walisema ni wao. Ah sasa wewe huwezi kuondoka hapa
Haya ongea wewe.
Siondoke mwana.
wewe.
Haya basi sasa ongea yeye.
Ah sawa.
Sasa mimi naongea naye anaongea.
Mimi nataka ngoja kwanza, kuna kitu nataka ngoja, kuna kitu nataka nikwambie.
Haya watu wanasikilizaje kwa? Kizinga si umeongea wewe?
Ah sawa, ah sawa.
Wewe nisikilize mimi.
Ah sawa.
Wewe si umekaa hapa na umbea usikilize.
Ah na mimi sikuwa.
Aka mbea mwenzako sio kaka kule.
Eh, Nasolo.
Aka msikilize.
Nasolo alikuwa kalewa siku ile.
Ah sikiliza.
Eh, ah twende.
Wana Simba hawajaumia Selemani Mwalimu kwenda Yanga.
Eh, kweli.
Iko kitu kielewe.
Tumeumia, tumeumia.
Sikiliza Kizinga.
Tumeumia.
Wana Simba hawajaumia Selemani Mwalimu kwenda Yanga. Kilichoumiza wana Simba, kwa nini mumtambulishe mchezaji ambaye hamna uhakika naye wala hamjamsajili?
Eti kwa nini?
Klabu ya Simba ilishapita hiyo level ya kutambulisha mchezaji ambaye tuna uhakika naye.
Ndio kweli kweli.
Viongozi wa Simba mnatuumiza.
Sana sana.
Tutakuja kuwatengenezea mashaka kwamba mna njama mbaya na mwekezaji wetu Jayrutty.
Eh.
Kuna muda tutaanza kufikiria mbali sisi. Umeelewa vizuri? Kwa nini kila baada ya Jayrutty akizindua jezi Ngorongoro mara viongozi wagombane? Jana akatangaza jezi namba 6 inunuliwe, leo sijui 80 kaenda.
Ana wivu.
Yaani kwa nini yani?
Eti.
Yaani kwa nini sisi tunaosoma commerce, mambo ya bookkeeping, tunaosomea biashara, tunajua hiyo ni uharibifu wa kibiashara.
Yes, about nani? D mbili, D mbili.
Unatoa watu kwenye reli.
Kwenye D mbili.
Tunahitaji huu mwezi jezi ziuzwe.
Kweli.
Umeelewa vizuri? Huu mwezi ndio mwezi wa kwanza jezi zifanye nini? Ziuzwe. Na jezi haziwezi kuuzwa bila utulivu kwenye nini? Kwenye klabu.
Na jezi ya Sele ingeuzwa kweli.
Kama jezi haina utulivu, klabu haina utulivu, jezi haziuzwe. Mwekezaji kaeka bilioni ngapi?
Jezi
Bi5. Kwa hiyo kuna muda wakae na kufikiria kwamba huu ugomvi tunaoanzisha, kuna watu wamewekeza pesa zao wanahitaji wapate nini?
pesa.
Mapato.
Selemani.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani kama hujaanzisha ugomvi, umeona Yanga? Yanga sio kama, mimi nakwambia ukweli. Sio kama uongozi wa Yanga hagombani.
Awe sio kweli, hamna ugomvi.
Tena wana ugomvi mkubwa, wao wenyewe wanajua. Huyu anajua, wao wanajua.
Hamna ugomvi. Hamna ugomvi.
Lakini wale ugomvi wao wanamaliza humo ndani.
Sio kweli. Sio tugomvi.
Pale kuna viongozi waongee wenyewe kwa wenyewe. Wapo tu wamekaa hivi. Kutwa nzima wasalimiani. Lakini huwezi wewe kujua.
Nani na nani hapo?
Mimi sikutajina, mimi nakupa tu kodi.
Hivi Mangungu na Magoli wanasalimiana?
Lakini shida yetu sisi Simba, ugomvi wa ndani nje, kila mtu ajue.
Mangungu na Magoli wanasalimiana kweli?
Nje, wao wanafikiri mnavyoleta ugomvi wenu nje, mashabiki wana react nini?
Tunaumia.
Wanaikosea Simba.
Tunaumia mashabiki wa Simba.
Wanaikosea Simba.
Mnaumia sana.
Tumeumia. Mimi binafsi nimeumia, na mimi maisha yangu yote.
Pole sana.
Hata niwe influencer kiasi gani, linapokuja sana Simba umekosea, umeniumiza, siwezi kukaa kimya kukuangalia.
Lazima useme kweli.
Mnaenda
Mimi sio influencer wa Yanga. Siwezi kukaa na kitu moyoni. Mimi sio influencer wa Yanga, unaumia, unaenda kuongea makumbusho kimya kimya na watu. Unaumia, unaenda kuongea Mwananyamala na watu. Unaumia, no. Mimi ninapo hata niwe influencer aina gani, Simba inapokaa, unapojaribu Simba yangu, mimi nimependa hii, sijampenda mtu.
We bahari. Kai na uchafu. Jeruti.
Hii.
Jeruti.
Umeelewa vizuri? Mimi ndio nimependa. Kwa hiyo unapoifanyia mema Simba na kuunga mkono.
Hii ya Jeruti.
Unapoifanyia mabaya Simba, mimi nakuambia ukweli wako, usije kutuharibia timu yetu.
Chai. Mwambie mwenyekiti wa bodi.
Mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako nikimaliza kwenye engo hii. Kuelekea tarehe 12, silaha zenu zote na mambo yenu yote mlishamuonesha Selemani Mwalimu ya kwamba mbinu ndo hii, tunapita pale, tukipiga pale Young Africans anaumia. Ametambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Hamuoni kama msiba na jeneza mmeenda kuchongewa.
Sasa hapa viongozi wa Simba ndio waanze kuswali leo.
Huyu katumwa, huyu katumwa. Toka.
Yaani leo waanze kufanya nini? Ibada. Kesho tushinde. Mimi nakwambia ukweli. Umeona ulichongea pointi yako ya msingi kwamba mmemruhusu mchezaji aje aangalie mazoezi yetu,
Sio kuangalia,
Wametuuzia.
aangalie mbinu zetu na akacheza, alafu mmekubali aondoke tena aende wapi?
amecheza. Mwalimu amezungumza,
Yanga.
Hela ziko benki.
anaenda kuambia tuliambiwa hivi na
Hivi hivi na vile na vile. Wao sasa viongozi ndio waombe dua. Kesho tufanye nini? Tushinde. Kesho tukifungwa sijui atajua na samari gani kutuambia si wana Simba.
Shughuli itakuwa mna.
Watajua watakuja na nini? Kwa sababu tukifungwa tu tutaamini Selemani Mwalimu kaenda kutoa kodi. Kwa sasa tumemruhusu. Kwa nini sasa?
Jeruti.
Yaani timu yetu Mungu aisaidie.
Pole Mandala. Bana mimi ngoja kwanza Mandala, kuna kitu kimoja.
Ah bwana.
Okay,
Mandala.